Kwa majina naitwa Medi Ayubu Njusi, nafanya kazi Shirika la Kilimo Endelevu Tanzania, yaani SAT. Miaka kadhaa nimekuwa nikifanya kazi ya kudevelop au kudesign landscapes, sustainable landscapes kwenye maeneo mbalimbali. Sasa kwa muda huu ningependa kuzungumzia kuhusiana na mbinu za kuhifadhi udongo na maji mashambani, lakini pia mbinu za kufanya recycling, kufanya mzunguko wa nishati au materials mbalimbali ambazo tayari zinakuwa zimetumika. Na hili ni muhimu kwa sababu katika mazingira ya kawaida kumekuwa na concern kubwa ya watu kwamba mazao mengi ambayo yanazalishwa, mfano mboga mboga, yamekuwa yakizalishwa kwa kutumia wakati mwingine maji taka au watu wengine wanatumia kemikali za aina mbalimbali kwa ajili ya uzalishaji wa haya mazao ya mboga mboga, na hivyo kuraise naweza kusema concern za masuala ya kiafya. Lakini sasa ili kuweza kuepukana na hili, kuna namna nyingi ambazo mtu anaweza kufanya ili kuweza kuzalisha, na hii haijalishi mazingira ambayo yupo. Kama changamoto tunayozungumzia ni maji, unaosha vyombo mara ngapi kwa mwaka, kwa mwezi, kwa wiki au kwa siku? Nafikiri jibu lako kwa maswali haya yote ni kila siku unaosha vyombo, kila siku unaoga, na labda kila siku unafua, au angalau labda haziwezi kupita siku tatu au wiki hujafua nguo. Sasa umewahi kufikiria kuhusiana na haya maji ambayo unayatumia, yale maji machafu unayapeleka wapi? Yes, labda mara nyingi inaweza kuwa unayamwaga, na labda watu wengine ambao wana maeneo madogo na pengine hawaja connect mifumo ya kuosha vyombo na septic tanks wanapata changamoto sana za kuweza kumanage haya maji. Lakini kuna suluhisho kwenye hili, na unaweza ukayafanya badala ya kuwa chanzo cha changamoto kwa upande wako, yakawa ni resource muhimu ya kuweza kuzalisha mazao mbalimbali, kutia ndani mboga mboga. Kwa njia mojawapo ya kutumia haya maji ambayo ni tunasema ni wastewater ni kutengeneza kitu kinachoitwa banana cycle. Kwa kwenye hii banana cycle unachimba shimo katikati na pembeni unatengeneza tuta, lakini pia unatengeneza mtaro kutoka sehemu ambayo una discharge yale maji. Sasa wengine wanajaribu kufikiria kuhusiana na labda vitu kama harufu au tu hali ya uchafu wa mazingira katika hali kama hizo, lakini bado kuna namna ambayo una design hiyo banana cycle kwa namna ambayo huwezi kupata harufu, lakini pia huwezi ukahisi hali ya uchafu kwenye mazingira husika. Kwa hiyo unaweka brown materials, unaweka kuanzia kwenye njia, lakini pia katikati ya lile shimo ambalo unakusanya yale maji. Na hii inakusaidia kwa namna mbili, kwa sababu hizi brown materials zinasaidia kufyonza sabuni, kufyonza na labda taka nyingine zozote zile. Na yale maji yana infiltrate au yananywea huko ardhini, na baadaye yanasaidia kufanya eneo linalozunguka shimo husika likawa wet au likawa moist. Kwa ukiotesha mazao yako yananufaika kutokana na hayo maji. Kwa mmea hauchukui maji machafu, lakini pia hauzalishwi katika mazingira ya uchafu. Badala yake haya maji yanafyonzwa, yanachujwa vizuri na zile brown materials ambazo ziko pale au carbon materials ambazo ziko pale, na kufanya maji yanayopanda kwa capillary kufikia mizizi ya mmea wako kuwa ni maji ambayo ni masafi. Sambamba na hayo kuna njia nyingi au kuna sambamba na njia hii unatumia matandazo ambayo yanasaidia kufanya labda upotevu wa maji kupitia jua kuwa lina hit hiyo eneo uweze kupungua, Kwa hivyo kuwepo na ufanisi mkubwa katika matumizi ya maji kwa ajili ya mimea. Kwa hiyo kimsingi niseme tu kwamba kama una changamoto ya namna ya kudispose haya maji taka, basi hii ni moja ya njia nzuri kwamba una design banana cycle ambayo ndipo utakapokuwa ukielekeza yale maji, lakini unaidesign kwa namna ambayo unapanda mimea pembeni yake, na ukipanda mimea pembeni yake basi itanufaika kutokana na hayo maji. Kwa kutakuwa na angalau migomba ambayo umeipanda kuzunguka hiyo cycle, lakini pia utakuwa na mboga mboga za aina mbalimbali, na bado una nafasi pia ya kuweza kuongeza ufanisi katika matumizi ya nafasi. Kwa mfano, tumezungumza habari ya shimo ambalo lipo pale katikati. Unaweza kuweka vitu kama miti au mianzi, kwa sababu mianzi angalau inakaa muda mrefu, ikatengeneza kitu kama A shape au inverted V shape, na chini yake ukaotesha mazao ambayo yatatambaa kufuata hiyo miti au kufuata hiyo mianzi, na hivyo kufunika eneo la shimo. Kwa kufanya hivyo unakuwa umehakikisha kwamba eneo zima limeweza kutumika kikamili katika uzalishaji wa mazao. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri ya kuweza kutumia taka kama ambavyo kwenye kanuni mojawapo ya permaculture inavyosema kwamba unapozalisha kwa mfumo huu wa permaculture hakuna kitu ambacho unaweza hupaswi kuzalisha taka. Kwa kila unachokitoa kama taka ni lazima utafute namna ambavyo unaweza kukitumia kwa manufaa kwa upande wako. Sambamba na hili, kuna changamoto nyingi pia zinazohusiana na hali ya hewa. Maeneo mengi yanakabiliwa na uhaba wa mvua, na wakati mwingine hii changamoto ya maji naweza kusema iko tricky kidogo, kwa sababu wakati huu tunalalamika kwamba mvua ni kidogo, lakini kipindi kingine tunalalamika mvua inapokuja kwa wingi tunalalamika kwamba mvua imekuwa nyingi na inasababisha labda maeneo maji kutuama kwenye maeneo husika. Unaweza kuona mazao kama alizeti, mvua zinaponyesha kwa wingi hayawezi kufanya vizuri. Hiyo ni upande mmoja. Lakini kwa hiyo hakuna hali ambayo tunaweza kusema ni ideal. Kwa ni lazima tuhakikishe kwamba haya maji tunaya manage. Yanapokuwa kidogo basi angalau tunayahifadhi kwa namna ambayo yataweza kutumika kwa muda mrefu. Lakini pia yanapokuwa mengi tunatengeneza miundombinu ambayo inafanya yale maji mengi yanaingia ardhini, lakini yale yanayozidi yanaendelea na safari. Kwa moja ya teknolojia ambazo tunazitumia katika kuhifadhi maji mashambani na kuimprove drainage ni teknolojia ya nusu mwezi. Kwa hiyo kwenye nusu mwezi tunachokifanya ni kuchimba mtaro ambao unakuwa na umbo la nusu mwezi na kutengeneza tuta upande wa chini, tuta ambalo linatoa space kwa ajili ya uzalishaji wa mazao mbalimbali, lakini mtaro unatoa nafasi kwa ajili ya kuvuna maji, kufanya maji yaweze kukaa kwa muda mrefu, na yanapokaa kwa muda mrefu maana yake yanapata nafasi ya kunywea ardhini na hivyo kuhifadhiwa ardhini. Njia kama hii inasaidia kuhakikisha kwamba kipindi ambacho tunakuwa na mvua haba, basi tunakuwa na unyevu kwenye udongo kwa muda mrefu, au kipindi ambacho mvua inanyesha alafu unapita muda mrefu, zinapita siku kadhaa hakuna mvua, bado ardhi yetu inabaki ikiwa na unyevu. Lakini pia inasaidia kuhakikisha kwamba yale maji ambayo mvua kubwa zinaponyesha yanatiririka, yanasababisha makorongo shambani. Kwa sababu tunapofanya designing tunaanzia upande wa juu ya shamba, inasaidia kufanya tunaweka maji mengi ardhini, lakini sehemu nyingine ya maji kunakuwa na miundombinu ambayo inaruhusu yaweze kutoka. Kwa maana hiyo changamoto za pande zote tunakuwa tumeziaddress kwa namna hiyo. Tunakuwa tumeaddress changamoto ya maji yanayozidi, lakini upande mwingine tunakuwa tumeaddress changamoto ya uhaba wa maji au mvua ambazo hazitabiriki. Na labda mojawapo ya maeneo ambayo tumewahi kutumia teknolojia hii ilikuwa ni shirika la St. Vincent kule Mbinga, ambako mashirika 6 kutoka Maeneo mbalimbali ya Tanzania yalikutana pale na yakapata nafasi ya kujifunza kwa pamoja kuhusiana na hizi teknolojia za kuvuna maji ya mvua. Kwa hiyo kulikuwa na teknolojia ya nusu mwezi, lakini sambamba na teknolojia ya nusu mwezi kulikuwa pia na teknolojia ya kutumia mtaro au unaitwa swell, ambao lengo lilikuwa ni kuvuna maji yanayotoka barabarani tunayaelekeza shambani kwenye mtaro, na ule mtaro unaruhusu haya maji kuweza kupenya ardhini taratibu na hivyo kuendelea ku moist sehemu ya chini ya shamba. Na masista wengine ambao walikuwa wameshiriki kwenye programu hiyo kwa kweli walihamasika. Kwa mfano, tuna masista wa shirika la Mama Yetu wa Usambara huko Korogwe, na wao pia walihamasika na kwenda kutengeneza au kutumia hizi teknolojia. Kwa hiyo walikuwa na teknolojia ya mtaro pia na kwa upande mwingine pia hizi nusu mwezi. Na kimsingi kwa hawa masista wa shirika la Mama Yetu wa Usambara, wao walikuwa na changamoto ya uhaba wa mvua ambao ulisababisha kipindi kilichopita wasifanikiwe sana kwenye majaribio yao ya kilimo cha kokoa. Kwa hiyo kwa wakati huu waliamua kujaribu teknolojia hii kutengeneza nusu mwezi ambazo kwa namna walivyokuwa wamesanifu ni kwamba kuna upande ambao inakaa kokoa, lakini pia upande wa magharibi ile kokoa inanufaika na mgomba unaopandwa upande huo, kwa sababu kokoa inahitaji kivuli. Kwa angalau na katika kufikiria kuhusiana na zao ambalo litaleta kivuli cha haraka, mgomba ikaonekana ni option mojawapo. Sambamba na hilo, ili kuhakikisha ufanisi kwenye matumizi ya ardhi, manake nafasi nyingine pia inatumika kuotesha mazao mbalimbali, mazao.